Wanawake duniani kwa siku ya leo katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma tutaiadhimisha katika viwanja vya shule ya msingi Tunduma, kwani maandamano hayo unayoyaona ndio tunaelekea pale kwa ajili ya mgeni rasmi kupokea maandamano yetu.
Mama mpo? Mmependeza sana. Mimi je? Haya, nimefarijika sana kuona mwitikio mkubwa kwenye uwanja huu kwa ajili ya kuadhimisha siku hii muhimu ya wanawake katika halmashauri ya mji Tunduma. Kwa kweli nimefarijika sana kwa mwitikio wenu wa kuja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefarijika sana kwa kuja, na pia baada ya kuona vikundi vyangu viko pale vimeshamiri, taasisi mbalimbali za fedha ziko pale, wamama wengi mpo hapa, mmependeza na sare zenu. Kwa kweli nimefarijika sana na naomba mjipigie makofi.
Mgeni rasmi, wanawake wa Tunduma ni wajasiriamali. Tunaomba kupatiwa maeneo maalum ya kufanyia biashara, ikiwa ni pamoja na kuelimishwa mara kwa mara taratibu za ulipaji wa tozo mbalimbali. Tunajua kodi na tozo mbalimbali zinazokusanywa ni sehemu ya fedha zinazotumika katika kutekeleza miradi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa huduma za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake tunatambua una shughuli nyingi za kufanya za kiserikali, lakini kwa kutambua thamani na mchango wa mwanamke umejumuika nasi leo. Asante sana. Pia tukiamini salamu zetu kama wanawake wa Tunduma utazipokea kwa mikono miwili zitakazowasilishwa kwako kupitia mama yetu mpendwa mchapakazi Regina Bieda, mkurugenzi wa mji wa Tunduma, ikiwa ni ishara ya upendo na jitihada za maendeleo zinazoendelea kutekelezwa katika halmashauri ya mji wa Tunduma zinazohitaji kuungwa mkono na wanatunduma wote.
Katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma tumeendelea kutambua mchango wa wanawake na wanaume, ndio maana unaona jumuiko hili liko mbele yako. Lakini pia tumeendelea kutambua nafasi sawa kwa watoto wa kike na wa kiume, ikiwa ni pamoja na kuibua ukuzaji wa vipaji vyao kama ulivyoona kwaya ya watoto wetu hapo. Lakini pia katika ngazi ya jamii kumekuwa na kamati mbalimbali ambazo zinaundwa kwa mujibu wa mwongozo kwa kuzingatia sera, ambapo tuna kamati za ukimwi, lishe na MTAKUWA ambayo inaangalia masuala mazima ya kuweza kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika ngazi ya jamii. Lakini pia tunaangalia mifumo mbalimbali katika ngazi ya jamii, ni jinsi gani jinsi zote mbili ke na me wanaweza kushiriki, hayo yote yanafanyika. Lakini vile vile tunaangalia swala zima la kuongeza msukumo wa wanawake kushiriki katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunachukua nafasi hiyo pia kuwawezesha wanawake kushiriki makongamano pamoja na mikutano mbalimbali. Ndio maana hata hapa leo hapo. Lakini pia tunaangalia ushiriki wa wanawake katika masuala ya uongozi na masuala ya kutoa maamuzi. Nafasi hiyo kwa halmashauri ya mji wa Tunduma tunayo. Awali ilikuwa ni ngumu kuweza kumkuta mwenyekiti wa mtaa ambaye ni mwanamke, lakini kwa sasa hivi tunao wenyeviti wa mitaa 6 kwenye serikali za mitaa. Licha ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika halmashauri ya mji wa Tunduma kwa mujibu wa sera na miongozo na sheria ya fedha ya mwaka 2019 imeelekeza halmashauri zote kutenga 10%, 4% kwa ajili ya mikopo ya wanawake, 4% vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Kwa fanikio hili tunaweza tukalisema kwa kifua mbele katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma Tumeweza kutambua vikundi 326, lakini kati ya hivyo tumeweza kusajili rasmi vikundi 270. Na katika usajili huo utengaji wa 10% toka tulipoanza halmashauri yetu ya mji wa Tunduma 2015 mpaka Februari 2020 tumeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 739,185,572, na fedha hii imetolewa kwa ajili ya vikundi vya kiuchumi. Sehemu ya vikundi hivyo ni vile ambavyo mgeni rasmi ameweza kutembelea pale.
Kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao mmejitokeza kwa lengo ya kushiriki katika maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake Duniani, ambapo kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3 huwa yanafanyika, lakini leo tarehe 7 tunaadhimisha kihalmashauri, kwa maana ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Siku hii muhimu sana kwa kina mama au kina wanawake kwa sababu inaadhimishwa duniani kote katika kutafakari kwa kina nini nafasi ya mwanamke katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kiuongozi, ili kuhakikisha inaweka mikakati thabiti ya kuimarisha nafasi za wanawake katika sekta na vyombo mbalimbali vya maamuzi. Maadhimisho haya kila mwaka huwa na kauli mbiu yake. Kauli mbiu ya mwaka huu, mwaka 2020, inasema hivi: kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Kauli mbiu hii ina lengo la kujenga hamasa, mshikamano na uwezo wa wanawake kushiriki na kunufaika na maendeleo ili kufikia usawa wa kijinsia na malengo ya maendeleo ambayo taifa letu limejiwekea katika kukuza uchumi na kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu. Wananchi, tukiangalia katika sekta ya elimu ambayo ndiyo chimbuko la mabadiliko ya kimaendeleo, tunaona kumekuwa kuna mabadiliko makubwa ya uandikishaji wa darasa la kwanza, uandikishaji wa madarasa ya awali, ambapo kumekuwa na ongezeko kubwa la watoto wa kike kwenda kuandikishwa katika shule zetu za msingi. 90% na kuendelea kumekuwepo na ongezeko kubwa sana la wananchi au la watoto wanaojiunga na darasa la kwanza. Kwa mfano, kwa mwaka wa 2020 tumeandikisha zaidi ya 106% ya malengo ya darasa la kwanza, lakini katika hilo wavulana walikuwa 1510 na wasichana wako 1427. Jumla yao ni wanafunzi 2937. Hao ni kwa darasa la awali. Lakini kwa darasa la kwanza tumeandikisha wavulana 2831, wasichana 2904. Utaona ni jinsi gani ambapo idadi ya watoto wa kike walioandikishwa. Hii inachangiwa vile vile na utoaji wa elimu bure ambayo serikali ya awamu ya 5 imekuwa ikifanya. Wanawake oye! Wanawake oye! Hata hivyo, kumekuwepo na baadhi ya wazazi au walezi kutowapeleka watoto wao shule, hasa watoto wa kike, kwa sababu ambazo hazina msingi, ikiwemo tamaduni potofu kwamba watoto wa kike ni kukaa tu nyumbani, lakini wengine wamekuwa wakilazimisha au kufanya lile linaloonekana wao linawanufaisha kwa kuthamini kwamba watoto wa kike kazi yao ni kuolewa. Wanawake umeongezeka sana katika masuala ya ujasiriamali na umeanza kuonekana kama ambavyo tumeona pale kwenye vibanda vyetu, vikundi vya wanawake ni vinatia moyo, na kwa asilimia kubwa tunashukuru halmashauri kwa jinsi ambavyo imekuwa ikiwalea kwa kuwapa mikopo, kwa kuwapa elimu za ujasiriamali ambazo zimewafikisha hapo. Asante sana mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma kwa jitihada unazozifanya za kusimamia maendeleo kwa ujumla wake katika utengaji wa bajeti kwa ajili ya maendeleo ya mji wetu wa Tunduma. Katika msimu huu Au bajeti hii ya mwaka wa 2021, halmashauri imepanga au imetenga milioni 413,350,300 kwa ajili ya kutoa mikopo yenye thamani mbalimbali. Lakini mpaka sasa hivi, kwa maana mpaka Februari, halmashauri tayari imeshatoa milioni 230. Kwa hiyo niwaase au niwakumbushe wakina mama, vijana na wale wenye mahitaji maalum kwamba nafasi mnayo kwa ajili ya kupata mikopo. Jiungeni kwenye vikundi, timizeni masharti yale yanayotakiwa kuenda katiba, uongozi ulio thabiti, ili muweze kupata hiyo mikopo. Vile maendeleo ya jamii, niwapongeze sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mko karibu na vikundi vyetu. Mnahakikisha mnawapa elimu, mnawapa mikopo, lakini mnawapa miongozo mbalimbali ili waendelee kuwa na biashara au kazi zinazokuwa endelevu, sustainable works, sustainable business. Hii niwapongeze sana idara ya maendeleo ya jamii kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkifanya hiyo kazi. Lakini vile vile niwapongeze wote ambao mmefanya maandamano ya amani yaliyofanyika leo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana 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 kwa mwitikio na kwa jinsi ambavyo mmeshiriki katika zoezi letu la leo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.